Idi Kassim ni mkazi wa Dar es Salaam ambaye nimezaliwa mwaka 1989 katika hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam, na nilipata elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi, sitopenda kuitaja jina, lakini iliyopo hapa hapa Dar es Salaam, na nilipata pia elimu ya sekondari nikaishia form 4. Na katika harakati za maisha yangu nilipitia mambo mengi sana, ambayo katika hayo mambo machache tu nilipenda ni share na baadhi ya ndugu zangu, japokuwa ni mabaya, lakini sina maana mbaya. Tupo katika kujifunza na imani mwisho wangu utanielewa. Nakumbuka nikiwa na umri wa miaka 25 nilikuwa nimeanza maisha ya kujitegemea kama kijana. Nilianza na shughuli za gereji, nikasomea driving nikiwa kama dereva, nikapitia pia conductor daladala. Lakini katika maisha hakuna mtu ambaye asopenda maisha mazuri. Katika kutafuta kwangu maisha mazuri, nikajikuta naacha zile shughuli za kihalali zikiwepo kama daladala, ufundi, na kuanza kujihusisha na makundi mbalimbali, kuungama nao ili kutafuta riziki kwa njia ambazo sio halali.
Labda unakumbuka hayo makundi, unakumbuka aliyekuingiza kwa mara ya kwanza ni nani na ilikuwaje?
Kundi la kwanza nawakumbuka watu kwa majina, lakini ningependa labda nitaje AKA, sio busara kutaja majina yao halisi.
Sawa.
Umeona, kundi la kwanza namkumbuka mtu mmoja alikuwa anafahamika kwa jina la Mido.
Mido.
Yeah.
Na ilikuwaje? Yani alianzaje kukwambia, kukushawishi kuingia huko?
Unakuta starehe, kutoka kuvaa vizuri, uwe na mwanamke mzuri. Umeona, yani tunashawishika na vitu vingi. Umeona, nilikuwa nikimuona yeye yuko tofauti, anamiliki usafiri hivi hivyo. Yaani kuona mimi nikajikuta nashawishika, ambao nikaona kwa siku kuitafuta shilingi 1000 ya halali ni ndogo sana. Yeah.
Unakumbuka sasa ilikuwaje? Yani baada ya hapo sasa alikuambiaje? Yani ni wewe ulimuanza au yeye alikuanza? Na mnakumbuka mlikuwa mmekaa wapi mpaka mkaanza kuzungumza hizo stories za kuweza kuingia huko?
Yeah, nakumbuka Mido kama Mido, yeye alishawishika na mimi kwa sababu mimi ni dereva mzuri sana. Dereva mzuri kuanzia gari mpaka pikipiki. Na katika kabineti yao nahisi walikuwa na upungufu wa dereva wa pikipiki. Kwa hiyo kipindi tunaanza, tulianza na mambo ya pikipiki hizi za aina mbalimbali, kwamba mnaenda mnaiba pikipiki, pikipiki zinauzika, na mimi nilikuwa natumika kama dereva.
Mlikuwa mnafanyaje? Mnaibaje? Unakumbuka mara ya kwanza kabisa unaingia kazini ilikuwaje?
Kusema kweli mpenzi wa Mungu, kwa sababu ishafikia kwamba sehemu kwenye kutubu na kwenye kujifunza inabidi mtu aongee ukweli, hata mtu anaweza kuingia ajue nini madhara yake. Lakini mpaka leo hii ninavyosema nipo hapa kwa shani ya Mwenyezi Mungu. Umeona, pikipiki inachukuaje staili nyingi, kwamba mnaweza mkakuta mtu kapaki, mkakata waya, mkaunganisha, mkapiga kiki kaondoka, lakini tu utakuwa unatembea bila taa, sababu kitendo cha kukata waya, mfumo wa switch taa inakuwa haifanyi kazi. Kwa pale dereva unachukua pikipiki unaondoka. Staili ya pili, mnaweza mkamtuma mtu akaenda kukodi sehemu, akaja labda mtu akakabwa, umeona. Ila tu kwa bahati nzuri katika grupu lile ilikuwa hatujawahi kumdhuru mtu ile kihivyo, umeona, ila tu purukushani utazipata za hapa na pale. Challenge itakuwepo, na mimi nikiwa kama dereva, mimi nasimamia pati yangu ya udereva, nachukua pikipiki naondoka.
Kwa hiyo mna mkodi mtu, mnakuwa wangapi?
Mara nyingi sana naweza kuwa kama watu wanne tu, sio watu wengi sana.
Na mnamkodi mtu, mnamwambia bwana tunaenda sehemu fulani, huyo dereva bodaboda. Na mkifika hiyo sehemu mnafanyaje ili mchukue pikipiki yake?
Unategemea na uelewa wa mtu. Kuna dereva mwingine anaweza kafika labda eneo ya RV, sisi tunaita RV, yani sehemu ya tukio. Akishaona tu labda mtu alompakia nyuma akashuka tukachukua ile funguo, yeye anajua tayari nini kinachoendelea. Kwa hiyo dereva mwingine anaweza akajiongeza akabwaga pikipiki akakimbia. Unaweza kumkuta dereva mwingine ambaye ni mbishi, ndio ile challenge pale, mtaanza mkabane, mpigane nini. Lakini wewe ukiwa kama dereva hutaki kujua huko nyuma kinaendelea kitu gani. Ukishaona tu mavurugu yale yameanza, wewe unachukua pikipiki unaondoka. Ina maana yule wa nyuma unaweka kwamba ni mtu ambaye lazima atatoka salama.
Kwa hiyo wewe dereva kazi yako unapakiwa nyuma. Yaani lile vurungati likianza, wewe kazi yako ni kuchukua pikipiki na kuondoka.
Mimi sipakiwi nyuma. Mtu anayepanda nyuma ni mtu ambaye yeye akija lazima achomoe funguo au amkabe yule mtu. Mimi ni mtu ambaye nakutwa kule kule na la tukio, ila najua tu kwamba hapa kuna pikipiki itakuja na ni mtu wangu namjua, kwa hiyo nikiiona najua kabisa kuna kitu kitatokea ndani ya dakika, yani dakika chache tu hapa. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni kuifuata tu pikipiki, sio kitu kingine.
Mnakuwa na silaha yoyote ambayo mlikuwa mnaitumia?
Utumiaji wa silaha kuna muda unakuwepo, kuna muda pia unakuwa haupo, inategemea na mazingira.
Baada ya hapo maisha yakawaje? Na baada ya kuingia sasa huko mkaanza na hilo genge la uhalifu la pikipiki, maisha yakawaje baada ya hapo?
Baada ya hapo ndo vile unakuta mnapata hela, labda kwa siku unakuta pikipiki 3 4, kwa siku mtu unakuwa umepata labda 300,000. Umeona bwana, wewe peke yako ndo unakuta ile leo umenunua kiatu kizuri, umeenda baa hii, umefanya hichi, umefanya hichi, kwa sababu unajiamini kesho tena nitapata. Sababu ilikuwa ni kila siku, ni kama kazi kama kazi zingine. Labda siku tu mwenyewe uone mwili hautaki, ndio unaweza kusema bwana leo mimi siendi.
Na kwa siku mlikuwa mnaweza kupata pikipiki ngapi?
Haipungui 4.
Kila siku.
Ya kila siku ya Mungu.
Na mlikuwa mnajiziba sura wakati mnafanya hayo matukio?
Hapana, ni mavazi tu kama kapelo, umeona, kwa sababu ukisema ujizibe sura unamtisha hata yule mtu mwenyewe ambaye unamfuata.
Mm.
Ya, unamtisha hata mtu mwenyewe ambaye ulikuwa unamfuata. Kwa hiyo ni mavazi ya kawaida tu, kapelo unavaa.
Okay. Na baada ya hapo wakati mkawa mnaendelea kufanya hiyo shughuli na pikipiki mlikuwa mnauza shilingi na mlikuwa mnaziuzaje?
Inategemea pikipiki, kila pikipiki na bei yake. Kipindi kile zilikuwa kama Sun LG kwa sababu ilikuwa ni kitambo sana. Sun LG ndio zilikuwa ziko katika hit. Hata hizi boxers zenyewe zilikuwa bado. Kwa hiyo unakuta pikipiki moja unaweza kuuza 700,000, 800,000.
Na mlikuwa mnaziuza wapi?
Pikipiki mara nyingi sana zinapelekwa mikoani.
Okay. Haya, hebu tuambie bwana, baada ya hapo kilichoendelea.
Baada ya hapo nilifanya, unajua kile kitu tunachofanya unazidi kupata connection, kukutana na watu ambao tofauti tofauti. Kwa unaweza kukuta umeanza na udokozi, ukakutana na wizi ule wenyewe OG, na wizi ukakutana na ujambazi. Kwa hiyo kila kitu unakutana na mtu huwa ina tofauti. Nikaja tena nikakutana na watu wengine ambao walipenda ufanisi wangu wa kazi nikiwa kama dereva, waliniconvince niachane na wizi wa kitoto ambao ni pikipiki, na kuniita sasa kuingia ni hiyo dereva wa gari wa kuwapeleka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya matukio. Yeah, na mimi kutokana kwamba nahitaji hela na nishaingiwa na tamaa, nikakubaliana nao.
Mm. Ukakubali sasa kwamba okay, sawa, naingia. Unakumbuka aliyekufuata huyo anaitwa nani na mlikutana wapi wakati anakufuata kukushawishi kwamba uingie sasa kwenye magari?
Yeah, huyu mtu alonifuata kuingia kwenye magari ni brother mmoja kwa jina alikuwa anaitwa Simba, jina la AKA, kwa sababu si busara kama nilivyosema kumtaja mtu jina lake. Na yeye alikuwa sio mkazi wa Dar es Salaam, ni mtu ambaye alikuwa anatoka mikoani, hapa anakuja tu. Umeona bwana, kwa sababu amini kwamba waharibifu wengi sio wakazi wa Dar hii. Unakuta mtu mwingine anatoka Mbeya, Mwanza, ila tu anapata connection kupitia Dar es Salaam hapa akiwa na mwenyeji, kazi zinaendelea.
Mm-hmm. Ilikuwaje? Alikuingizaje huko?
Yule brother aliniambia tu, mdogo wangu, nahitaji uwe dereva yetu, sisi tuna gari aina ya fulani na shughuli zetu tunafanya hivi na hivi na hivi, na kutokana na mwenyewe pia ni mwenyeji Dar es Salaam, njia zote tunazijua za kuingia na kutokea, basi tutakuwa tunakupa kiasi kadhaa kwa kila kazi moja. Mimi aliniahidi kwa kila trip nitakuwa napewa 500,000 kwa kila trip moja.
Shingapi?
Kwa hiyo nikaona pia ni sawa.
Mm-hmm. Ikawaje? Mlikuwa mnafanyaje hizo kazi sasa?
Kipindi hicho kulikuwa kuna staili inaitwa kubetua, ambayo ni watu wanavaa mavazi ya kiaskari lakini sio maaskari. Kwa unakuta kwenye gari kuna watu kama wawili wamevaa mavazi ya kiaskari, mnaweza mkavamia sehemu mkajifanya labda mnadai uhalali wa kitu labda dukani au nini, lakini lengo ni kuibiwa, kwa sababu hata yule mlengo wenyewe mkimfuata yeye anabidi awe mpole, kwa sababu anajua amefuatwa na maaskari, lakini kwamba nyinyi sio maaskari. Kwa mnakuta dakika za mwisho mnamuarrest hata yeye mwenyewe, mnaenda kumwacha sehemu, lakini huko nyuma tayari mshajua kuna watu wakija dukani wanachukua baadhi ya vitu ambavyo nyinyi mnavihitaji, labda pesa nini nini na mali zinginezo. Yeah.
Na michoro ilikuwaje? Ni nani anachora kwamba hapa ramani iko 1 2 3, tutaenda hapa, tutaenda hapa, ramani yake tutafika hivi, wengine watatangulia, watatoka. Yani kwa undani zaidi, ili tujifunze hivi vitu vinavyotokea. Kuna mtu mwingine anaweza akaona tukio sehemu fulani limetokea, siweze kujua tukio hili lina sura gani, lakini kupitia wewe ambaye ushapita huko na haya unayajua, basi unaweza ukatupa somo ambalo vijana wengi tutajifunza hapo.
Ya, kama ile staili ya kubetua, unaweza kukuta mtu anaweza kaja nyumbani kwako, kwa sababu ile kwa washua mtu anagonga, anajitambulisha tu, bwana mimi ni askari, lakini kupitia mavazi hajatoa kitambulisho chochote kile. Umeona bwana, lakini anavaa crown kabisa, kwamba isitokee kama muamini mtu tu kwa kupitia vazi, kwa sababu yale ni mavazi na watu wanatumia vile vile uhalifu. Umeona bwana, kwa unakuta mtu anagonga, anafungua, watu wanaingia ndani, wanapiga kazi. Sana sana watu walikuwa wanafuata Wachina, Wahindi, kwa sababu wanajua wale ndio wanaweka hela ndani. Umeona bwana, kitendo cha kumfungulia tu mtu unakuta wote kuna kitu kinaitwa utamu, yani mnafungwa kamba mikononi na miguuni, watu wanafanya massage ndani, wanasearch na nini, wanachokikuta wanaondoka, huku nyuma watu wanakuacha vile vile. Yeah.
Masaji ni kusachi.
Massage ni kusearch kwa sisi, yani kauli ambayo tulikuwa tunazitumia. Unajua kila kitu kinakuwa na kodi zake.
Utamu ni kumfunga kamba.
Yeah, na kufunga utamu, yani ukae pale utulizane.
Okay. Na hizo nguo mlikuwa mnazitoa wapi?
Kwa kipindi kile, kwa sababu mimi nilikuwa sina taaluma sana, ndo kwanza chipukizi nimeingia. Mimi nilikuwa nikienda nakuta kila kitu kiko tayari. Kwanza kuta tayari mkuta watu wameshavaa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama dereva, mimi mwenyewe nipo kiraia, naingia kazini. Na nakumbuka nilipiga nao kazi. Kuna stage sasa yenyewe walinikubali kwa sababu kuna kazi ambayo ilikuwa imewashinda, tulishaingia sehemu. Kuna mtu akaporochoka ndani ya nyumba, yani watu washaikuwa chini ya ulinzi, lakini kuna mtu akaporochoka, alafu nakuta wale nilikuwa nao mimi wote ni maofisa wana vitambi, hawawezi kumkimbiza. Kwa hiyo ilibidi mimi niache gari, yule mtu nilimkimbiza, nikamkamata na nikamrudisha. Natoka siku ile ikabidi sasa mimi sio mtu wa kulipwa tena 500,000, ikawa mimi tunagawana mgao sawa kwa sawa. Wakaniambia kweli bwana mdogo wetu unafaa, tunakutoa ukiwa kama dereva, ni sasa hivi ushakuwa mwanachama. Kwa hiyo ikawa ikipatikana labda milioni 5, milioni 10, tunaenda pasu kwa pasu wenyewe tunaita. Yeah.
Maisha yakabadilika bwana. Maisha yakawa mazuri kwa kupitia hiyo kazi haramu ambayo ukawa unaifanya. Nini kiliendelea baada ya hapo?
Nakumbuka
Na hiyo ilikuwa mwaka gani?
sio muda mwingi sana, hiyo ilikuwa kwenye mwaka 2017 hivi. 2017, yani kuanzia 2014. Yeah.
Nini kikaendelea baada ya hapo?
Baada ya hapo company kama ninavyokuambia, katika group hilo hilo la staili ya ubetuaji, unakutana tena na watu wengine ambao wengine ni wavunjaji labda maduka, wengine labda watumiaji bunduki, wengine hivi. Kwa hiyo mnakuwa mna share story. Kwa katika kushare story, labda siku unamuona mtu kaja naye kipindi kile nakumbuka ndo paso zinatoka, anakuta mtu kijana mdogo tu kaja na paso. Umeona gari ya milioni 9 afu huna, ukiangalia ukimuuliza vipi anakuambia ah, wewe si uko katika kubetua huko mnagawana 500,000, 600,000, sijui milioni kwa siku. Umeona, jiongeze. Umeona bwana, hivi na hivi huku ukipiga umepiga. Kwa unajikuta mtu unapata tamaa na kutaka kujua connection inapatikana vipi ili na wewe uanze kazi, kwa sababu nafsi inakuwa tayari imeshabadilika. Yeah.
Tuendelee baada ya hapo bwana. Ukapata sasa connection. Unakumbuka baada ya kutoka kwenye hilo kundi la ubetuaji ukaingia kwenye kundi gani?
Baada ya kutoka kwenye kundi la ubetuaji, nikaja nikakutana na kundi ambalo wao ni watumiaji wa silaha. Umeona bwana, wanapiga kazi kutumia silaha. Ambalo kundi hilo, msema kweli mpenzi wa Mungu, niliingia lakini sikudumu. Naweza nikasema bahati yangu haikuwa nzuri. Na huko tena nikarudishwa kama dereva wa pikipiki, kwa sababu watumiaji wa silaha wengi sana kutokana na mjini ni foleni na nini, hawataki kutumia magari. Kwa hiyo mimi nilichukuliwa nikiwa kama dereva, ndio kipindi hicho boxer sasa zimehiti, yani kila tukio ukisikia boxer, kila tukio ukisikia boxer. Kwa hiyo tena nikarudishwa nikiwa kama dereva wa pikipiki, lakini lenki nyingine ya kutafuta hela nyingi zaidi. Yeah. Na tukafanya baadhi ya matukio, kwa sababu naambiwa hata mwizi naye anamuomba Mungu vile vile atoke sehemu salama, na mtu anayeibiwa pia anamuomba Mungu naye asiibiwe. Kwa hiyo unakuta Mwenyezi Mungu pia naye alikuwa anatutoa salama, tunaenda tunafanya matukio japokuwa ndo hivyo sio halali. Umeona, nikiwa kama dereva tunatoka kipindi hicho sasa ndo nikaanza kushika ile milioni 5.
Umeona, nakamata hela nyingi nyingi yani, kwa sababu unaweza kukuta labda mpiga milioni 20 mko watu 6. Umeona, au milioni 30 mko watu 6. Kwa migao kidogo ikaanza kuwa mirefu. Nakumbuka kipindi hicho ndo nikaoa. Umeona bwana, nikawa naishi nyumba nzuri, nikawa namiliki usafiri. Umeona, starehe hazinipiti, ninapotaka naenda yani kwa wakati. Umeona. Lakini kuna kipindi nakumbuka katika wizi huo ndo mambo kidogo kaanza kuchange, kutafuta kukawa kwingi, lakini mimi nikaona solution yangu kutafuta ili nisipatikane, nikachonga passport. Umeona bwana, nikawa na passport yangu ya kusafiria. Kwa hiyo nikawa nikiona sasa huko mambo yamezidi sana, mimi nikawa naondoka zangu hapa, naenda zangu Pretoria, South Africa, natulia labda hata miezi miwili, mwezi, najua nikija Bongo huku jambo limeisha, kazi zinaendelea.
Unasema kwamba ulioa, mke wako alikuwa anajua hiyo shughuli unaoifanya.
Kwa bahati mbaya mke wangu hakuwahi kujua. Hakuwahi kujua. Sema nakumbuka tu kuna siku moja kulikuwa kuna kazi ilitokea, nahisi mwenyewe alihisi. Aliniambia tu bwana, leo sitaki utoke. Sitaki utoke kwa sababu na mtoto mdogo. Mimi nikang'ang'ania, alafu ilikuwa tukio la kufanyika kama kwenye saa 7 usiku. Na mimi akili yangu kaniambia hapana, hii lazima nitoke. Tuligombana sana, alitoa maneno mengi sana mengine kama ya kunipa laana na nini, lakini mimi sikusikia, nilitoka. Na utokaji wangu nikasema kabisa kunapotoka na nikirudi, yani sirudi kwa maneno niliyoacha nyumbani. Lakini Mwenyezi Mungu alijalia siku hiyo ndo nilienda nikapata hela nyingi. Umeona, nikarudi. Japokuwa alinuna, lakini dakika za mwisho alifurahi kwa sababu hela ni hela. Ukishaona waburungutu tena hapo tele ya nyuma yanasahaulika.
Ulikuwa unamwambia unaenda wapi wakati unatoka usiku? Na ulikuwa unamwambia unafanya kazi gani?
Akikazi kusema kweli alikuwa hajui. Umeona, yeye alikuwa anajua mimi ni dereva tu, naendelea na shughuli zangu za udereva za kawaida. Umeona bwana. Lakini ndio hivyo, yeye anashtuka sometimes ukija ile yani nisaidie kwa sababu hela. Tunapanga hela, mtu ashangaa, hela mbona kama hivi? Huyu mtu dereva tu wa kawaida. Umeona? Kwa sababu mimi wakati nakutana na wife nilikuwa na kazi ya kuzugia, nilikuwa nafanya kazi Tigo nikiwa kama dereva wa staff, naendesha gari ya staff. Kwa hiyo naye akawa amekalili ile ile kazi, kumbe kule mimi nilishaachaga kitambo, nafanya mambo yangu mengine.
Kwa hiyo hiyo kazi wakati unafanya kwenye hiyo kampuni ya dereva wa staff, ulikuwa unafanya hiyo shughuli, lakini usiku unafanya mambo yako, na kampuni hiyo ilikuwa haijui hivyo vitu unavyofanya.
Kampuni kusema kweli ilikuwa haijui mpaka naacha kazi.
Na wakati unafanya, kwa hiyo ilikuwa ni kama kazi ya kuzugia tu, ya kuchora.
Ya ile ilikuwa ni kazi ya kuzugia ili mtu asijue nini kinachoendelea.
Mwanamke wako uliishi naye kwa muda gani?
Nilidumu naye miaka 5.
Miaka 5 yote hajui shughuli yoyote unaoifanya, anajua wewe ni dereva wa kawaida tu.
Ya, katika miaka 5, mitatu ndo tuliishi akiwa hajui, lakini miaka iliyobakia baada ya matukio kushamiri, wenzetu wengine wakawa wanakufa. Kuna tukio lilitokea hapa, lilirushwa hadi mitandaoni na kampuni moja hivi ya ulinzi kwamba tulikuwa tunatafutwa, ikanibidi mimi tena nisikae Tanzania, ikabidi niende zangu South Africa. Lakini kutokana na kwamba huku calls zilikuwa nyingi, utafutaji ukawa kila kona. Nakumbuka kuna kipindi nimejiamini ya mambo yameisha, narudi tu hapa Tanzania. Mimi nang'oka kwa lugha za zetu za kiuni, nakamatwa. Nakamatwa, nafikishwa kituo cha polisi, na sio kituo kimoja, nilitembezwa karibia vituo vyote vya Dar es Salaam na kujikuta sasa safari yangu ya maisha yangu mapya ya gerezani inaanzia hapo, kwa sababu mimi sikuwahi kuijua jela katika maisha yangu.
Kwa shughuli zote ulizokuwa unazifanya hukuwahi kukamatwa? Au mlikuwa mnakamatwa, mnafanya mambo yenu, mnatoka?
Kuna mengine unaweza ukakamatwa, unatoka tu kituoni kwa sababu inakuwa issue labda haijavuja kivile, mnamaliza kituoni mnatoka. Lakini mimi katika ukamatwaji wangu naweza kusema huo ndo ulikuwa mkubwa na huo ndo ulinipeleka mimi jela.
Kabla hatujafika huko gerezani, unakumbuka ni tukio gani kubwa ambalo lilifanya mpaka ukasema da, hili tukio nilifanya kubwa sana, pengine mlipoteza hata maisha ya watu?
Kuna matukio mengine kusema ukweli kinachojiri nyuma huwezi kujua, sababu saa nyingine unaweza kumwacha mtu tu mahututi, kwa huwezi jua nyuma vipi, nini kimemkuta.
Na nikisema tukio kubwa sio moja, ni mengi tu ya kuyakumbuka, ambapo kila tukio linakuwa na kisanga chake. Umeona? Sema kitu ambacho kilikuja kuniduaza ndio hili tukio la mwisho ambalo sasa niko kituoni, naona kabisa naenda jela, alafu naenda jela na kesi ngumu, ambapo nilikuwa naishia tu kusikia jela kwenye taarifa habari. Umeona? Kwa sababu sijui hata jela ina rangi gani, mlango upoje. Alafu najikuta sasa hii haikwepeki yani. Inabidi niende gerezani.
Katika shughuli zote ambazo mlikuwa mnazifanya katika hayo makundi yote, mlikuwa mna mkubwa, yani kwamba huyu ndo boss wa kikundi ambaye anafadhili kwamba hata likitokea lolote anashughulika nalo.
Mara nyingi sana kwa vikundi vilivyokomaa, nisikufiche, huwaga hakuna bosi. Sana sana labda kuna kisantili tu ambaye ni mtu wa ramani. Sehemu yoyote ukiona mpaka imevamiwa, watu wamefanya tukio, basi mtu alolengesha yuko humo humo ndani. Sema tu mpate bahati mumjue, lakini hakuna mtu atakurupuka eti vu humu ndani kuna milioni 50. Hakuna brother. Hiyo mtu anatoka humo humo ndani, yeye ndo atapeleka taarifa nje, kwa hiyo nyinyi mnamchukulia ndo kama bosi kwa vile ameleta mchango wa pesa. Lakini mkishaipata ile hela inakuwa hakuna bosi, wote mnaenda sawa. Hivyo maisha yanaendelea. Yaani hata ukisikia benki imevamiwa brother, yupo mtu ndani, aidha mfanyakazi, hata kama mfagiaji, lakini yupo mtu anatoka ndani. Hakuna mtu atalala tu ataota eti sehemu fulani kuna kitu fulani, hakuna.
Na uvamiaji wenu mlikuwa mnavamia sehemu gani na sehemu gani hapo wakati sasa umejiunga na hilo hicho kikundi cha kukamata silaha kabisa? Mlikuwa mnavamia maeneo gani? Mabenki, makampuni, watu binafsi?
Ni sehemu tofauti tofauti tu, naomba yani nikusanye kimabano, sehemu tofauti tofauti.
Okay, tunadadafua, tunataka kujua kidogo ulivyoenda Pretoria huko South Africa, nako ulikuwa unafanya hayo matukio au ulikuwa ukienda kule unaenda kupumzika tu?
Kule pia kuna connection ya wizi kama huu wa Bongo ambao unaitwa michomoko, yani kuvamia nyumba za wazungu. Unajua wazungu wanakaa mbali sana, malocation huko mbali, wanajenga kama kimsitu, wanakaa huko. Kwa mzungu na kutokimvamia mnaweza mkapata labda almasi, dola. Umeona, kwa sababu kule wa Somalia wanaweka hela ndani, mabaniani, umeona. Wa China, unajua kuna watu nchi za watu hawaweki hela benki. Kwa hiyo hapo makundi. Kwa hiyo kule mwenyewe kama njaa imekushika utasonga front. Lakini mimi nilikuwa naenda mara nyingi sana tu kwa kutuliza akili, lakini ninapofikia ni kwa watu hao hao ambao kama niloacha huko.
Shughuli zenu mlikuwa mnazifanya ndani tu ya Dar es Salaam au mlikuwa mnatoka na nje ya Dar es Salaam?
Popote popote, kwa sababu hakuna mji mgumu kama Dar es Salaam. Umeona, Dar es Salaam mji mmoja mgumu sana. Kwa hiyo mara nyingi sana ukitaka kupata hela lazima usafiri mikoani. Unatoka mikoani. Sometimes unaweza kutoka hapa mkaenda labda Zambia, Lusaka, Mbeya, hivyo. Yani amvuki Zimbabwe, lakini hizi nchi za jirani jirani lazima muingie. Unaweza kutoka hapa labda mkaenda Lunga Lunga huko karibu na Mombasa, umeona bwana. Yeah.
Kuna sehemu mshawahi kwenda kuvamiwa na kikanuka, labda wenzenu wakapigwa risasi?
Kunuka kinanuka, lakini hakuna siku ambapo mtu amepigwa risasi. Kuna, ila kuachana hivi kila mtu na njia yake, hiyo ishatokea mara kibao sana. Lakini Mwenyezi Mungu naye pia alikuwa baadaye tena anatukutanisha, umeona. Lakini ile kila mtu kushika njia yake, hiyo brother ishatokea sana, umeona. Na sometimes mimi mwenyewe nishaikutaitika mara kibao, na mtu anakusaidia pasipo kujua wewe kama ni mhalifu. Mimi nishai kusaidiwa, nimeingia ndani kwa mwanamke.
Ilikuwaje?
Kuna sehemu tuliingia tukashtukiwa, wenzangu ni mkoani,
Ilikuwa ni sehemu gani? Ndani, nyumba, ofisi au
kwenye ofisi tu ya mtu, lakini katika kutoka inabidi tutoke katika makazi ya watu. Kwa kujikuta sehemu zote zishakuwa target, yani hakuna pa kutoka. Na wenzangu
polisi wamejaa?
ilikuwa ni polisi wamepata call pamoja na raia, washajua, kwa hakuna pa kutokea. Katika kuondoka kwangu mimi nikajikuta nimetokea sehemu ambayo ni ndani ya fence. Nikaingia chumbani nikamkuta tu dada kalala, lakini yule dada kwa usmart nilikuwa nao na alivyoniangalia, nilimwambia tu dada yangu, bwana mimi nimekimbizwa, nimefumaniwa hivi na hivi, yani kwa muda mchache tu nikamuelewesha, akanielewa. Akaniambia basi tulia, na kweli akawa anasikia kelele, akaniambia tulia basi kakaangu. Akanihifadhi mpaka zile kelele zilipoisha, aliniitia bodaboda, nikachukua bodaboda. Nakumbuka yule dada nilimwachia kama 200,000 hivi, kwa sababu mfukoni lazima uwe na emergency. Ghafla tu nilikata ile hela, yani kima cha chini sio 200,000. Nikamwambia dadangu poa, asante. Nikachukua pikipiki nikaondoka.
Na baada ya hapo wenzako ulikutana nao?
Ya, tulikutana nao kwa sababu ilikuwa mkoani, nilipanda basi kesho yake, yani nilala roji, kesho yake nikapanda basi. Tuna sehemu zetu za kukutana na kodi zetu, lazima tuonane.
Huwa mlikuwa mnafahamiana vipi? Labda mkienda sehemu kikinuka, labda umeenda kule wewe umekutana na wenyeji wa kule ambao pengine wewe huwafahamu, lakini katika tukio mkakutana sasa ile papa, huwa kodi gani ambazo mnafanya ili kujuana kwamba huyu naye kumbe ni mwenzangu?
Kwa sisi wenyewe kwanza ambao tulikuwa tunajiita wapambanaji, yule mpambanaji kwanza ongei sana. Afu sio muoga. Kwa hiyo kuna sehemu ukienda kama kuna kitu kinatakiwa kifanyike, japokuwa wewe ni mgeni, basi inabidi kile kitu uanze wewe. Hata yule alikupokea mwenyewe anaona yes, hapa niko na askari.
Okay. Sawa, tunajifunza hiki ni kikombe cha gahawa, tunajifunza vingi kutoka kwa ndugu yetu ambaye alipitia mapito fulani. Kuna vitu tunahitaji kuvijua ili kuweza kujifunza na sisi vijana. Lengo ni kuweza kujifunza, lengo sio kumhukumu kwa mapito yake, kwa sababu kila mmoja na mapito. Kuna wengine walikuwa wachawi, kuna wengine walikuwa mateja, kuna wengine walikuwa yani kila mtu ana mapito yake katika maisha, lakini tunaposikiliza mapito ya mwenzetu ndivyo ambavyo tunajifunza ni njia gani sahihi ya sisi kuweza kuishi. Katika matukio yote ambayo mmeyafanya, ushawahi kumpiga mtu risasi?
Sio kama najitetea, ila nasema ukweli. Ipo hivi, mimi mara nyingi sana nilikuwa nashiriki nikiwa kama dereva. Yaani mimi nimefanya jambo lako lakini nitakutoa salama. 100% nitakutoa salama. Umeona? Lakini ukizungumzia kama bunduki ni kitu ambacho nilikuwa nakishika, nakijua kinavyotumika. Umeona bwana? Na kutumia hizi pistol ndogo ndogo najua kwa sababu watu walionizunguka ndio kutwa wako navyo. Lakini tukiingia katika lengo letu, mimi narudi kama Scott wenyewe anaita. Nadhani ushaona ile movie ya Scott, kuna jamaa fulani alikuwa analipwa tu yeye, kazi yake kupeleka watu anaenda kupiga kazi, ukiingia kwenye gari yake yeye anakutoa salama. Ndio ilikuwa mimi hapa.
Kwa hiyo katika shughuli zote hizo ulikuwa unashiriki kama dereva na unayakumbuka matukio yote ambayo mlikuwa mnayafanya, yalikuwa ni matukio ya hatari sana. Ni tukio gani ambalo ulifanywa kabla ya hili kubwa la kukamatwa mara ya mwisho? Ni tukio gani kubwa ambalo lilifanya ukaona umefeli kucheza pati yako kama dereva, pengine ukasababisha wenzako akakamatwa au wewe ukakamatwa?
Ndio tukio hilo ambalo nilisaidiwa na mwanamke, kwa sababu hata chombo cha usafiri nilikikimbia. Umeona? Yaani hapo nyuma nilivyohadithia nilisahau tu kukwambia kwa nini nimeingia ndani wakati mimi nikiwa kama dereva. Yaani chombo tulikitelekeza. Kwa hiyo ikabidi kila mmoja aondoke anavyojua yeye. Kwa ile gari huko nyuma tukujua kama ilipigwa moto, sijui ilishia vipi. Umeona bwana? Hiyo sisi hatukujua. Umeona? Kwa sababu chombo kilibaki sehemu ya tukio, mimi mwenyewe nikapanda pikipiki.
Okay, sawa. Umesema kuna baadhi ya wenzako ambao sasa hivi ni marehemu. Hebu kwanza tuanzie pale sasa, baada ya wewe kukamatwa pale, ulivyoshuka tu airport, ukakamatwa pale ulivyoshuka airport au ulishuka kwa basi kutoka South Africa?
Mara nyingi sana airport huwa ni ngumu. Airport huwa ni ngumu. Mara nyingi sana wanatumia basi kwenda South Africa, wanatumia basi kwa sababu basi unajua mara nyingi sana kuweka target eti kipindi kile Ubungo sijui wapi mpaka mtu azanie ile mchanganyiko tofauti na suspect ya airport. Ya, kwa sababu mimi niliingia kwa basi na uingiaji wangu kwa basi ilikuwa ni mimi nilivutwa na mwanamke. Nilivutwa na mwanamke, mtu tu alikuwa ananipigia simu naongea naye kama tumekutana sehemu ya starehe na nini, ana force tuonane. Umeona, mpaka siku nikakubali kwamba tuonane sehemu fulani. Sema sasa kuna kitu kilinishtusha, alinipigia niko hoteli fulani, nikamwambia nakuja. Kabla sijafika kwenye hoteli, nikamwambia mtu ame hiyo hoteli, mimi nitalipia hoteli nyingine. Wewe unasemaje? Oh, sawa. Wakati nipo katika ile hoteli ambayo nimeichagua mimi, nikaona inakuja gari ndogo aina ya Raum. Ile gari ni ya yule mwanamke, yeye alikuwa anamiliki gari. Nikaichungulia ndani hivi, haina mtu zaidi.
Mlikuwa mnafahamiana na huyo mwanamke?
Yaani alinielekeza tu aina ya gari kwamba nakuja na gari aina ya Raum rangi fulani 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 fulani, basi nisubiri sehemu fulani. Kwa ile gari ilivyofika kama hivi ilivyokuja wewe na gari yako, nikajua gari fulani fulani mpaka tukapokeana. Kwa hiyo hata ile gari pia nilikuwa nimeijua. Kwa hiyo baada ya kitendo cha ile gari kuijua kutokana na mwenyewe mkali, nyuma nikawa na mtu kanipakia na pikipiki. Mimi naifuatilia ile gari kwa nyuma niangalie je ni nani anayekuja.
Lakini wakati naangalia ndani ya gari ilikuwa hakuna mtu na vioo havina tinted, namuona tu ni mdada. Umeona bwana. Kumbe yule dada yeye alikuwa naye kama ametangulizwa, lakini nyuma yake kuna bodaboda si chini ya 4 zimepanda mishikaki watu wawili wawili, na polisi tayari wako na silaha. Kwa hiyo wakati gari iko mbele, mimi niko nyuma ya gari, kumbe nyuma yangu pia kuna pikipiki ziko na mimi. Sema wale wa nyuma walikuwa hawanijui kama ndo mimi. Walikuwa wanataka tu kusubiri kuona nani atakayeenda kuongea na yule dada. Na yule dada akasema paki ile gari, mimi nikampita. Kwa wale polisi hawakujua ni nani atakayekwenda pale. Wakati nampigia yule dada kumwambia kwamba vuka barabara, simu yake ikawa inatumika. Machale mimi akanicheza, nikasema mbona simu inatumika sana, alafu namuona pia kuna mtu kwenye pikipiki nyuma yake anaongea sana na simu. Nikakata. Kukata nikaona dada naye kule amekata simu. Yaani zile simu kama zinashabihiana, ya kwangu yule dada na wale watu kwenye pikipiki. Yaani kama yani mchezo ule ule, mimi nikifanya hivi na kule inatumika hivi. Lakini baadaye nikajiamini, nikaona mimi najiamini sana kwa mbio brother. Nikasema kitakachotokea hapa tutashindana mbio, ngoja niende. Lakini huwezi amini brother, naenda yani naikaribia tu ile gari, yani kufika dirishani, hata yule dada sijamfikia. Naona watu washazivuta jii tayari, wamepandisha, na nikipandisha niseme kwamba risasi kuiweka chemba. Umeona? Naambiwa hapo hapo ulipo huwezi kufanya kitu chochote.
Ulikuwa na silaha
Ya polisi walikuwa na silaha?
wewe?
Hapana, mimi nilikuwa mimi kama mimi tu, kwa sababu ilikuwa ni appointment ya kwenda kupumzika tu, unajua bwana. Kwa hiyo ikanibidi niwe mpole, na hiyo dada sitomsahau katika maisha yangu. Umeona? Sitomsahau, na mpaka kuna muda nikikaa sura yake kama ananijia hivi. Umeona bwana, kwa hiyo nikataitika, nikapelekwa kituo kimoja cha polisi hapa hapa Dar es Salaam, na kukuta picha zangu pale na baadhi ya picha za wenzangu kwamba watu walikuwa wanahitajika muda mwingi. Basi sikuweza kupinga lolote kwa sababu ninayofanya mimi nayajua. Kwa nikawa pale kwa mujibu wa sheria na nikawa nasubiri taratibu za kisheria zifuatwe ili nijue hatima yangu ni nini.
Mhm. Baada ya hapo ikawaje? Walivyokutoa hapo kituo hicho wakakupeleka kituo gani?
Sitaweza kuvitaja vituo, lakini nilizungushwa vituo 67. Vituo vikubwa vya Dar es Salaam vote nilipitishwa.
Na ulikuwa ukifika kule wanafanya nini? Wanakufanya kitu gani?
Unajua kila kitu kina miongozo yake. Hata wewe ni mtangazaji lakini una miongozo yako ya utangazaji. Kuna vitu vya umesomea mpaka vikakufanyia wewe kama mtangazaji. Kwa hiyo kipindi cha mwanzo nilikuwa sijui, lakini kwa mujibu wa PGO, Police General Order, yani kwamba jeshi la polisi pia lina mihimili yake na miongozo yake na matoka yake kwamba nini yafanye dhidi ya mtuhumiwa. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri sana kuviweka hadharani kwa sababu ni vitu ambavyo wamesomewa wao, wao ndio inabidi wavifanye dhidi ya watuhumiwa.
Kwa hiyo wewe ulikubali kwamba kweli wewe umehusika kwenye matukio yote aliyokutajia.
Kukubali binafsi nilikubali. Unajua kukubali kuna aina nyingi. Yaani naweza nikakutolea mfano kama hizi kesi zilizopita hapa juzi juzi hapa hizi za watu wakubwa ambazo zinatangazwa kwa taarifa habari. Unaweza kusikia labda mtu kafanyiwa torturing, yani kwamba ameshinikizwa akubali, labda wakutishia kuteswa, lakini kwamba hicho kitu na umekiongea wewe kama wewe, mahakama haitambui kitu kama hicho. Mahakama inaenda kwa vielelezo, kwa sababu wakati unafanyiwa torturing mahakama haikuwepo, mheshimiwa hakimu hakuwepo. Kwa hiyo sasa wewe ndio ithibitishie mahakama kwamba ulifanyiwa kitu fulani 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 mpaka mimi nikakubali. Na kuna muda mwingine pia unaweza kukubali wewe mwenyewe binafsi, kwa wakafuata tu sheria zao za PGO kwamba hapa natakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, mwenendo wa makosa jinai unahitaji hivi, ukajikuta unakiri na kwa vielelezo vilikopo ubaoni kwamba kweli umefanya, huwezi kuruka.
Ikawaje? Uliwapigia washikaji zako ambao ulikuwa unashughulika nao na hizo mishe baada ya wewe kukamatwa, ulivyoona sasa hapa tayari nimeshakamatwa, sina namna. Nini kilifuata baada ya hapo, baada ya kuzungushwa kwenye hivyo baadhi ya vituo vya polisi kama saba ambavyo amezungumza? Nini kilifuata?
Kwanza kati yao mmoja wapo nilimkuta naye alishakamatwa. Nilimkuta kituoni, walichofanya wao ni kutenganisha tu vituo, na mtu ambaye nilipata kumpa bahati, yani nilipata bahati ya kumpigia alikuwa ni mmoja tu ambaye ni kaka yangu. Yeye ndo alisambaza taarifa. Baada ya kupata taarifa Wanafanya prosesi za kutaka kunitoa, lakini kwa ugumu wa zile kesi ni kitu ambacho kikawa hakiwezekani.
Zilikuwa ni kesi gani na zilikuwa ngapi hizo kesi jumla zote? Zilikuwa ni kesi gani na mlalamikaji alikuwa nani?
Kesi za unyang'anyi wa kutumia silaha ni robbery, kwa sababu kuna amri robbery na vice robbery. Vice robbery ni zile za kukaba tu bila kutumia silaha, ila amri ni kesi za kutumia silaha yote yenye ncha, kuanzia kisu, bisibisi, risasi. Kwa hiyo sisi tulipewa ni amri robbery, ni kesi ambayo kwanza haina dhamana, haina idhaminiki hata kwa watu ya nyumba, haina dhamana. Wewe subiri prosesi zifanyike, ufikishwe kwenye chombo cha sheria. Ya, ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nikawa nasubiria tu.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nakumbuka mnamo tarehe 27 siku ya Ijumaa, mwezi kidogo utakuwa umenitoka, baada ya process za jeshi la polisi kufuatwa, hii ilikuwa 2017 mwanzoni.
mwaka gani?
Baada ya kutoka pale nikafikishwa katika mahakama na kusomewa mashtaka yangu 6 ya unyang'anyi wa kutumia silaha nikiwa na mwenzangu ambaye jina pia siwezi kumtaja. Na kwa vile kesi haina dhamana na upelelezi kawaida sheria ni kesi za robbery ni siku 60. Umeona bwana. Na kama hujakamilika basi upande wa jamhuri pia wanaweza kupeleka kibali kwenye mahakama, zikaongezeka zikawa siku 120. Unapelelezwa. Kwa kipindi unapelelezwa inabidi uende gerezani. Kwa hiyo nikajikuta ndo mara ya kwanza naingia gerezani kusubiria mashauri yangu, kuona hatima yangu mbele ni nini.
Na mlalamikaji ni nani kwenye hizo kesi?
Walalamikaji ni watu tofauti tofauti, sitopenda pia kuwataja, na kweli walikuwepo. Japokuwa wengine walikuja tu kama shinikizo, kwa sababu ndo vile vitu vilikuwa tayari viko ubaoni. Kwa sababu huwezi kumkumbuka kila mtu, lakini ukiambiwa huyu ni mlalamikaji wako basi inabidi ndio hivyo uende naye. Na kweli tulisimama nao mahakamani. Tulikuwa tunaenda kila baada ya siku 14 mahakamani kusikiliza mashauri yetu mpaka kujua hatima yetu ni nini.
Siku ya kwanza kufika jela ilikuwaje? Maana unasema ulikuwa hujawahi kuona mlango wa jela ukoje. Ulikuwa unafanya shughuli hatari, lakini ulikuwa hujawahi kuikanyaga jela, kuiona kwamba jela watu kama sisi ambao tunafanya shughuli hatari kama hizi na mbaya, inatakiwa tukae sehemu hii. Wewe ndo kafika kwa mara ya kwanza hapo sehemu hiyo ilikuwaje?
Kiukweli kwanza niliona kama nimeingia sayari nyingine. Umeona, kwa sababu mazingira, hali ya hewa, watu ambao unaowakuta, umeona bwana. Lakini kuna ile kitu tu kujiamini, unaona bwana, hii ndio ishatokea, ndio hivyo yani, haina jinsi. Kwa hiyo nikajikuta hapa naanza ukurasa mpya. Ndugu zangu mimi ndo askari magereza na wafungwa na mahabusu ambao hawajafungwa ndo ndugu zangu. Umeona bwana. Kwa kikubwa mwenyewe unakuwa unajiwekea tu mipaka yako kwamba hapa nipo katika matatizo, inapaswa niishi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu kuna mtu mwingine yupo gerezani lakini kashasahau kama kwenye matatizo, akachukulia kama ameenda pikniki. Umeona, mwingine anachukulia kama kaenda kutembea. Lakini kuna watu wana matatizo, mtu anaona da, kwani nipo kuna matatizo, unakuwa unaiwaza nje kwa sababu hakuna kitu kizuri kama uhuru brother. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema jela niliona sehemu ambayo inanipasa kwanza niishi kwa adabu sana zaidi ya sana, japokuwa kuna mambo tofauti tofauti, lakini kuyafuata ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Umeona? Yapo unaona ni yafuate utayafuata, ambao utaona hanifai utaachana nayo.
Kuna ubabe sana tunasikia jela kwa mara ya kwanza, ukiwa ndo unaingia mara ya kwanza, lakini tunaambiwaga eti kwamba ukiingia na kesi nzito nzito huwa wanakuogopa na wewe, yani watu hawawezi wakakusogelea kizembezembe. Kwako ilikuwaje?
Amna brother, hao ni maneno tu ya nje. Hata mimi mwenyewe kipindi hicho nilikuwa naamini hivyo, lakini kwamba serikali yetu imejipanga. Umeona bwana, kwa jeshi la magereza, jela hamna mbabe, jela hamna mnyonge. Umeona bwana. Na hata ukiingia nyewe unaambiwa, kwa sababu wao pia wana kitabu chao na miongozo yao na misafu yao. Hapa tunaishi hivi, muda wa kula muda fulani, muda wa kulala muda fulani, muda wa michezo muda fulani, muda wa hivi, muda wa hivi, hivyo. Kama utaenda nao sawa, Hakuna kitakachokukuta mpaka unatoka. Lakini kama ukienda tofauti, ni sawa kama mtoto kutokumtii baba, lazima utaadabishwa ili ukae kwenye mstari. Kule ni sehemu ya kujifunza.
Hakuna ubabe wowote ambao ulifanyiwa?
Wanaojiita wababe wapo, lakini ushaambiwa mtu mbabe huyo huyo akikuletea ubabe, basi wewe peleka taarifa sehemu stahiki. Kwa hiyo kama hautopeleka sehemu stahiki taarifa, namaanisha kwa askari magereza, basi wewe umejitakia. Lakini kama utapeleka, basi naye ataadabishwa, kwa sababu mbabe mule ndani ni mtu aliyovaa crown za magereza, huyo ndo mbabe.
Crown maana yake nini? Okay, yani askari magereza.
Hilo ni vazi, yeah.
Okay. Okay, sawa. Ehe, ulikutana na watu aina gani mle?
Mbona na watu aina nyingi tu, unaweza kukuta mwingine mtu ana mauaji, kaua kwenye tukio, mwingine kaua bahati mbaya, mwingine mwizi kama wewe, mwingine mzurulaji, watu wengine kesi tofauti, wengine madawa, wengine wahujumu uchumi, wengine hadi viongozi walikuwa wanakaa nao kesi zao za siasa siasa hizi, na kwani kule kuchagui. Watu aina tofauti mnakuwa nao. Kwa hiyo kinachotofautisha tu nyinyi siku ile ambayo mnaenda mahakamani ndio kila mtu anaitwa kwa tatizo lake lilomleta mule, ila kuishi mnaishi wote pamoja.
Umezunguka magereza mangapi?
Mawili.
Ilikuwaje mpaka ukahamishwa gereza?
Kwa sababu gereza la kwanza kufikishwa mimi nilikuwa Segerea. Segerea nilikaa wakati kesi zangu zinaendelea, niliishi sana. Nikajikuta sasa nilikutana na brother moja ambaye pia sitopenda kumtaja kwa jina, yeye alikuwa na kesi ya kuhujumu uchumi, ni mtu ambaye amesoma sana. Sababu mule kuna hadi wa Kenya, wa Burundi, wa Nigeria. Kwa hiyo kimuonekano wangu mimi aliniambia, "Dah, mdogo wangu unaonekana ni mtu ambaye ukiambiwa kitu unashika kwa haraka sana. Alafu una matatizo makubwa, una hela ya kumweka lawyer, namaanisha mwanasheria. Kwa hiyo inabidi ujisimamie, usome sheria." Umeona bwana? Kwa hiyo kipindi ambacho mimi niko Segerea, sisi tulikuwa tuna karatasi fulani tulikuwa tunazipata kupitia gereza la Keko. Sababu Keko anakaa sana mabosi mabosi ambao wanaweza kaagiza vitabu vya Criminal Procedure Act, inamaanisha CPA. Kwa Kiswahili ni vitabu vya mwenendo wa makosa ya jinai. Kwa unakuta gereza la Segerea ile yani huku ngumu sana vitu kufika. Kwa hiyo tukienda mahakamani tunakutana watu wa Keko na Segerea, tunaombana, bwana naomba kitabu fulani au naomba nisomee sura fulani. Inasema vipi vipi bwana, mimi inatakiwa nifanye nini, kosa langu hivi na hivi na hivi. Yani ukienda kwa mwanasheria, ukienda mahakamani ili umshawishi mheshimiwa. Kwa sababu kutokujua sheria sio kufanya sheria, kutokufuata sheria. Kwa mahakama yenyewe pia inafuata sheria, sio ifuate maneno yako tu, hapana. Kwa hiyo kama walokufikisha katika muhimili wa mahakama wamefuata sheria, utahukumiwa kisheria. Kama hawajafuata sheria, utaachiwa kisheria. Kwa hiyo mimi nilifika stage sana nikataka kuijua sheria ili nijitetee kisheria. Umeona? Kwa hiyo ikabidi niombe sana transfer. Umeona? Japokuwa si kitu rahisi. Lakini kama Mwenyezi Mungu alisikia kilio changu na alikuwa bado ananipambania, nikajikuta nimepata transfer tu pasipo kuelewa yani mimi mwenyewe nini kimetokea, lakini nikaambiwa bwana, unatakiwa uhame huku uende huku. Pale nikaona sasa huu ndo wakati wangu wa kujitetea, kwa sababu huku kuna watu wanaojiweza wanaagiza vitabu nini kutoka nje, na kuna madarasa watu wanasoma, na mimi nahitaji kusoma sheria. Kwa hiyo nikajikuta niko Keko.
Kwa hiyo ulitoka Segerea ukaenda Keko. Segerea ulikaa kwa muda gani na baada ya kufika Keko maisha yakawaje?
Segerea nilikaa muda wa miaka miwili net. Lakini kipindi hicho nimekaa sio kama tukukaa bure. Nilikuwa nakaa na watu ambao wanapenda kusoma sheria, kwa sababu pia wapo wanasheria ambao wamekosea huko uraiani, wamewekwa mule pia kwa mujibu wa sheria. Kwa unaweza kumuuliza, bwana, hii kesi yangu hapa imeongelea hivi na hivi, je, ilitakiwa kabla kupelekwa mahakamani polisi anifanyia nini? Mbona kitu fulani hajanifanyia? Kwa hiyo hapa amevunja sheria. Naweza nikaenda kumconvince mheshimiwa kwamba hapa polisi alinivunjia sheria ili nipate uafadhali. Kwa hiyo unakuta unajifunza, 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 ila kujifunza zaidi nilipoenda Keko, sasa pale ndo nikaamua sasa nisome sheria.
Ukaanza kusoma sheria huko gerezani Keko. Hebu tuambie sasa, baada ya maisha ya hapo gerezani Keko, sasa unasoma sheria na unaendelea kujifunza. Ulikuwa na kesi 7, si ndio?
Sita.
6. Na katika kesi hizo 6 zote kwa muda wa miaka miwili hakuna hata moja ambayo ilikuwa imetolewa hukumu.
Hapana, bado. Yaani kwa kesi za jinai brother huwa zinakaa sana sana, labda tu kwa uongozi wa sasa hivi wa ubi mkubwa Mama Samia, kesi zinaweza zikaenda. Nadhani kuna kesi hapa juzi juzi ulisikia zimefutwa na Mheshimiwa Rais, zote tu kwa sababu upelelezi hujakamilika.
Hiyo ndo naweza kusema yani ni desturi ya nchi yetu. Yaani unaweza ukaenda gerezani na kesi mwaka huu ukaja kutoka mwaka 2027. Na hiyo 27 yenyewe pia unaweza kutoka ukaambiwa pia umeachiwa tu labda kwa 225. Lakini sio hukumu ile eti mahakama imejiridhisha kwa ushahidi ukaambiwa upelelezi bado. Umeona? Sasa upelelezi sijui vipi, kwa sababu mpaka polisi, kimimi uelewa wangu, mpaka nakupeleka mahakamani ni mtu ambaye tayari amejiridhisha na tuhuma dhidi ya jamhuri. Umeona bwana? Na ukija katika vifungu vya sheria, umeona bwana, upelelezi ni siku 60 mpaka siku 120. Vinginevyo kwa mujibu wa kifungu cha 225 kidogo cha 4 SPA sura 20 marekebisho mwaka 2002 kinahitaji kama upelelezi haujakamilika ndani ya siku hizo basi wewe uachiwe. Lakini sasa kifungu hicho unakuta unaachiwa, kinampa mamlaka tena polisi ya kukukamata tena. Umeona bwana, na kukamata tena na kurudisha polisi, polisi tena gerezani. Kwa hiyo unajikuta miaka inaenda, upelelezi bado, na ukienda mahakamani siku 60 zimefika, unaachiwa tena kwa 225 hiyo 225. Kwa hiyo kama vile mchezo wa pasi na paka wenyewe, paka na panya, yani mnatafutana mtuhumiwa na polisi. Polisi anataka kukukomesha, lakini hukumu yenyewe ile reality ya mahakamani na kwa bado haipatikani. Ndio ile unakuta mtu kaenda anakaa miaka 8, umeona, miaka 9 hajahukumiwa. Ndio maana hata juzi unakuta kesi hizi DPP amelaumiwa sana zikafutwa. Sababu sisi ndio kwa nini mtu anafanyia hivyo. Sijajua kwa sasa hivi, kwa sababu hata juzi nimemsikia mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro wamebadilisha baadhi ya sheria katika kitabu chao cha mwongozo wa jeshi la polisi cha Police General Order PGO, kwamba kuna mapungufu wameyaona. Nadhani katika mapungufu na hayo pia yatakuwepo ya kuwekana sana gerezani, kwa sababu inafika stage gerezani huwezi kumlaumu magereza. Magereza yanapelekea watu, wewe bwana ishini nayo. Inafika stage ukikuta magereza nao na imani, wao ni binadamu, mnapojazana mnalala kwa tabu, chakula kwa tabu, anakwambia hem, jitahidini basi muombe hata mahakimu huko, muongee kesi zenu ziishe, mpungue magerezani. Kwa sababu magereza naye anaweza kusema naye anaishi na nyinyi, kwa hiyo zile haza za mwendani zote anazijua mwendani. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa wanalaumiwa sana jeshi la polisi kurundika watu magerezani, kama vile upelelezi ukamiliki kwa wakati. Umeona bwana? Kwa hiyo unajikuta mtu kesi ya kukaa labda miezi 6, miaka 3, umeona, miaka 4. Kwa hiyo mimi kipindi niko kule ndio ilikuwa kipindi kile cha kurundikana sasa gerezani. Kwa hiyo unakuta kesi ya kuisha ndani ya miezi 6 tu unaimaliza kwa mwaka plus 6, na hapo wenyewe unakuta miaka 3 na miezi 8 hiyo michache. Mungu alinisaidia kwa sababu pia nilimpata mheshimiwa ambaye naweza kusema ni mbabe, ambao alikuwa amenyoka kwenye sheria. Yaani ukimletea kona kona kesi anaachana nayo. Ndio vitu ambazo vilikuwa vinanikuta mimi na naweza nikasema Mungu alikuwa ananipambania, nashukuru.
Miaka 3 na miezi 6 gerezani na miezi 8, kesi zote za sita zote za robbery, kesi nzito ambazo ulikuwa nazo zote ulishinda au ilikuwaje?
Miezi 8. Yaani hicho naweza kwambia wewe unaweza kama ndoto, kesi zote mimi nimeshinda. Kesi zote nimeshinda. Na kesi 5 nimefika judgment, kesi moja tu ndio niliachiwa kwa 225 lakini hawakuweza kunirudishia. Lakini kesi 5 zote judgment na ushahidi wa copy judgment hapa, hata ukitaka nikuonyeshe za mahakamani zote ninazo na zina majina ya waheshimiwa.